Naitwa Mary Kiria, ni mwenyekiti wa taasisi ya Ladies of Value. Ni taasisi ambayo inajihusisha na kuwasaidia mabinti katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza katika masuala ya uongozi, lakini nyanja ya pili ni katika masuala ya ujasiriamali, masuala ya fedha, lakini pia masuala ya uchumi pia. Kwa hiyo tunatoa elimu ya uchumi, ujasiriamali na masuala ya fedha pia. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya charity ama tunasema hisani kwa Kiswahili, kwa kutembelea watoto yatima katika kituo cha Bethsaida kilichoko hapa Mpiji Magoe, na hii kwa official ni mara yetu ya kwanza kabisa baada ya usajili, kupata usajili. Lakini tulikuwa tukifanya awali bila kuwa na usajili, lakini katika usajili hii ni mara yetu ya kwanza. Lakini kwa nini tunafanya haya? Tunafanya haya, hii ni program ambayo tunaamini katika kurudisha kwa jamii, kwa sababu kama serikali pia nayo kuna kipindi tunaona inarudisha kwa jamii, kwa maana kama ukiona kwenye sikukuu kama za Pasaka, sikukuu kama za Eid, serikali nayo inatoa misaada katika vyombo, katika sehemu mbalimbali kama vituo vya watoto yatima, wajane, mahospitalini na kadhalika. Na sisi pia kama sehemu ya jamii na taasisi tunaamini kwamba sisi tuko kama taasisi zisizo za kiserikali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia serikali pia na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na sisi pia tunaamini kwenye kutoa, kwa sababu kwenye kutoa ni kwenye kupokea. Lakini pia na maandiko nayo yanasema dini iliyo nzuri na safi mbele za Mwenyezi Mungu ni ile ambayo inawakumbuka yatima na wajane katika tabu zao. Na pia tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ukimsaidia mtu ambaye ana uhitaji, basi na sisi pia tunaweza tukabarikiwa kwa kupitia utoaji. Ndio maana tunafanya matukio kama haya kwa jamii, lakini pia tunakumbusha jamii pia kuweza na wao kuwa sehemu ya kuwa na utamaduni wa kuweza kurudisha kwa jamii. Maana tunaona kama makampuni wana CSR, Corporate Social Responsibility, kila mwaka lazima warudishe kwa jamii. Na sisi pia kama taasisi tunawiwa umuhimu huo kuona kwamba kuwagusa maisha ya wahitaji kama yatima, kuweza kugusa maisha yao, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu kupitia wao sisi pia tunaweza tukabarikiwa.
Jina naitwa Madam Agnes Elfas, ni mwalimu wa Bethsaida, mimi ni mwalimu wa biolojia. Kwa niaba ya uongozi wa shule tunawashukuru sana Ladies of Values kwa kuweza kutoa msaada hapa shuleni kwetu. Kwa kweli tumefurahi sana. Mungu awabariki sana kwa kila ambacho wamekifanya. Kwa kweli tumefurahi, hata wanafunzi pia kiujumla wamefurahi, hata na sisi pia tumefurahi. Lakini pia hapa shuleni tuna mahitaji ni mengi sana ambayo tunahitaji, ambayo tunaiomba serikali pia iweze kutusaidia hususan upande wa huduma ya afya, kwa sababu hapa shuleni kwetu tuna uhaba wa wahudumu wa afya, ambavyo inapelekea watoto wanaweza kupelekwa mbali sana kwenye vituo vingine kwa ajili ya kupewa huduma ya afya. Na ukiangalia hapa shuleni kuna jumba ambalo limejengwa kama dispensary, lakini kwa sababu ya uhaba wa vifaa vya maabara au vya kutoa huduma, pia tumeshindwa kuangalia namna ya kuweza kuendeleza hiyo dispensary kwa sababu wahudumia watoto kwa ukaribu vizuri, kwa ukaribu, na tunalazimika kwenda nje. Na ukiangalia umbali wa kutoka hapa na kwenda hizo dispensary zingine inatugharimu na inakuwepo labda mfano hata kama ni usiku, na tunashindwa muda mwingine hata kwenda kwenye hivyo vituo vya huduma kwa sababu ya usiku kulingana na umbali wapo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutusaidia ili watoto wetu waweze kupata huduma kwa ukaribu.
Kwa majina naitwa Glory Cosmas John, ninasoma katika shule ya wasichana yatima Bethsaida iliyoko Mpiji Magoe, niko kidato cha 4. Sisi kama wasichana wa shule ya Bethsaida tungependa kumshukuru sana Mungu kwa kuweza kuwaleta Ladies of Value katika shule yetu kufanya charity. Kiukweli ni neema ya pekee sana kwa kuwa sisi ndio wasichana wa kwanza kuweza kufanyia charity katika kikundi chao. Tunawashukuru sana na tunamwomba Mungu azidi kuwabariki, awainue waweze kufika sehemu ya mbali sana, na naamini ya kuwa watafika mbali sana sana na Mungu akiwa upande wao katika kila hatua watakayoipiga. Na pia sisi kama Bethsaida tungependa kuomba msaada kutoka serikalini kwa kuwa kila mahali kuna changamoto, na changamoto ambazo tunazipata sisi kama wanafunzi hapa shuleni, kwanza tuna uhaba, tuna laboratory mbili tu ambayo ni ya biology pamoja na chemistry. Tunakosa maabara ya physics pia ambayo imeshaanza kujengwa, lakini Bado haijamalizika. Tungependa serikali waweze kutusaidia ili tuweze kupata maabara hiyo na tuweze kujitahidi zaidi katika masomo yetu ya sayansi ili tuweze kufika mbali. Changamoto nyingine tunayoikumba katika shule yetu ni uhaba wa viti vya plastiki. Hivyo tunakosa viti vya kukalia shuleni na tunakuwa tuna uhaba huo wa viti vya plastiki ambavyo vinatumika katika bwalo la kulia chakula. Changamoto nyingine inayotukumba sisi kama wanafunzi hapa shuleni, pia tuna changamoto ya vitabu. Vitabu vipo, lakini kwa ratio ya unakuta wanafunzi wawili wanatumia kitabu kimoja. Lakini tungependa sana serikali waweze kusaidia katika hivyo. Ingine ni ya chakula. Kwa sisi huwa tunategemea wageni wanapokuja shuleni kwetu wanatuletea chakula. Hivyo kunakuwa tunakosa chakula kama mahindi, unga, maharage, sukari pamoja na mchele. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa na tunasema asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.